Hata négocier na Rwanda sawa vile Paul Kagame, hata négocier naye na
Kufuatia ripoti za Umoja wa Mataifa na mazungumzo ya kidiplomasia nchini DRC, waasi wa M23 wameonekana kuudhibiti mji muhimu wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuuteka uwanja wake wa ndege. Serikali ya Kongo imesisitiza kuwa bado ina udhibiti huku mapigano katika baadhi ya maeneo ya mji huo yakiendelea. Maghala yenye chakula na vifaa vya matibabu yameporwa, mashirika ya misaada yanasema. Mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi na washirika wake yamesababisha hospitali kuzidiwa na majeruhi na miili iliyolala mitaani kulingana na Umoja wa Mataifa. Kuongezeka kwa hasira kuhusu mashambulizi ya waasi waliosababisha waandamanaji kulenga baadhi za balozi za kigeni katika mji mkuu Kinshasa. Wito wa mazungumzo ya amani kukomesha mapigano unazidi kuongezeka. Nchi jirani ya Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono kundi la M23 linaloongozwa na Watutsi huku likipiga hatua haraka katika miezi ya hivi karibuni katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini.
nikisema mwanaume anageukaka mkitanda, mimi ageuka kumasemi. Nikisema kama président de la République il est déterminé kusema hata négocier na agresseur, hata négocier na Rwanda. Na kama sai tunajipatia nguvu na tunajitoa kwa juhudi na shujaa, hata kwa bei ya damu yetu juu ya kupigania raia na mipaka yetu ya nchi.
Rwanda imekuwa ikikanusha hili mara kwa mara. Mji wa Goma ulio kando ya ziwa kwenye mpaka wa Rwanda ni kitovu muhimu cha usafiri na biashara katika vyanzo vikubwa vya madini ambavyo ni muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi miongoni mwa mambo mengine. Kufuatia mkutano wa Jumanne, Umoja wa Afrika AU ulitoa wito kwa M23 kuweka chini silaha zake, huku wakilaani vurugu za M23 na vikosi vingine vyote hasi. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema hospitali yake mjini Goma imepokea zaidi ya majeruhi 100 katika muda wa saa 24 pekee, idadi ambayo ilipokea awali kwa muda wa mwezi mmoja. Ilisema kuwa hali hii iliwalazimu wafanyakazi wake kugeuza maegesho ya gari ya hospitali kuwa kitengo cha kufanya tathmini ya awali ya wagonjwa au majeruhi. Utumiaji wa silaha nzito za kivita katika maeneo yenye watu wengi husababisha majeraha makubwa. Mjini Kinshasa, umati wa watu wenye hasira ililenga balozi za Ufaransa, Kenya na Uganda miongoni mwa nyingine. Jumatatu, mazungumzo yalifanyika na Paul Kagame huku wawili wao wakikubaliana kuhusu hitaji la dharura kusitishwa kwa mapigano ya kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Ilikuja wakati waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alipokuwa akilaani shambulizi la M23 katika mazungumzo ya rais wa demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema kiongozi huyo wa Kongo alikubaliana kuhusu haya ya kuanzisha upya mazungumzo ya awali ya amani haraka iwezekanavyo na Rwanda. Serikali ya Kongo pia imeomba kufanyika kwa mkutano mwingine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikitaka mara hii ichukue hatua kali dhidi ya Rwanda. Wakati wa mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumapili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilidai vikwazo dhidi ya Rwanda ikisema kuwa vikosi vyake vimevuka mpaka katika eneo lake kwa kile ambacho ni sawa na tangazo la vita. Kufuatia mkutano huo, Umoja wa Mataifa ulilaani maendeleo ya M23, kupuuzwa kwa wazi kwa uhuru na uadilifu wa eneo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na uwepo wa majeshi ya nje. Rwanda siku za nyuma ilikanusha uungaji mkono wa moja kwa moja kwa M23, lakini mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema hakuna shaka kuwa wanajeshi wake walikuwa wakiwaunga mkono waasi. Hizi ni ripoti kutoka Mbanga TV, msomaji wako ni CJ. Kama ni mara yako ya kwanza kupata habari kutoka kwenye chaneli yetu ya Mbanga TV, tafadhali subscribe, pia bonyeza alama ya kengele uendelee kupata matangazo mengine pindi tunapoweka video mpya katika chaneli yetu. Yes, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.
Wakati amesema kama hata négocier na agresseur na hata négocier na Rwanda sawa vile nani Paul Kagame, hata négocier naye na government yake, isipokuwa kama wanataka kurudia kwao watarudia, parce que si hatuna vita na Rwanda, mais isipokuwa bale wanatoka Rwanda kukuya kwetu tunapasha kuwapiga na kuwatosha nje.